Katika jambo jingine ambalo limeingia leo hapa, shughuli hii ni kama kumuaga pia Profesa Kabudi kutoka kwenye Wizara ya Michezo na kuja kwangu Ikulu. Ni too soon kubadilisha, lakini ni kwa sababu kuendana na siasa za dunia zinavyokwenda, ambazo zina jicho positive kwa Tanzania na nyingine zina jicho hasi kwa Tanzania. Pale Ikulu nahitaji akili iliyopevuka, yenye maarifa mapana, yenye uzoefu mkubwa na mtu ambaye yuko vizuri kwenye kujieleza na kueleza jambo likaeleweka. Nimepiga picha serikalini kwangu kote, kasema Profesa Kabudi atanifaa. Lakini jengine ni kwamba punde hivi nimechagua washauri, nimeteua washauri wa rais na nimemteua aliyekuwa makamu wa rais, atakuwa ananishauri mambo ya uchumi na miradi, lakini aliyekuwa waziri mkuu atanishauri mambo ya jamii. Sasa vile vichwa viwili vikubwa vinahitaji mtu aliyetulia, mtulivu, anayeweza kudili nao. Hawa watoto wangu hao mara wanaweza kujijibia tu ikaja kesi, lakini profesa anaweza akaenda nao vizuri sana. Kwa hizo ndizo sababu zilizonifanya nimchukue Dr. Kabudi kwangu Ikulu aje kunisaidia kazi hizo. Lakini nikajipa moyo kwamba Mwana FA na Makonda wanaweza kuiendesha wizara ile vizuri, kwa sababu ni wizara ya vijana na wao vijana na wao zile heka heka wanaziweza. Kwa hiyo vijana kwa vijana wenzao. Ningesema Makonda ndio mshauri afanye kazi na washauri wangu wale, watu wangesema mama anamjua vizuri Makonda. Lakini Makonda kwa vijana wenziwe yuko vizuri sana. Mwana FA kwa wana mistari wenziwe, Mwana FA uko wapi? Kwa wana mistari wenziwe yuko vizuri sana.